Ni Ngosha TV. Pata taarifa za michezo, burudani, uchumi na za kisiasa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, yes. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, leo naenda kukuletea mwendelezo wetu wa ufugaji wa kuku wa kizungu, wa kienyeji na wa kisasa. Naam, leo tutaenda kuangalia namna ya kulea vifaranga. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, mjasiriamali mwenzangu, katika namna ya kulea vifaranga, vifaranga wako hakikisha unawatengenezea chumba chao kidogo ndani ya banda kubwa jikoni, kisha wawekee chanzo chochote cha joto kama vile taa ya chemli, jiko la mkaa, vizinga vya moto na kadhalika, ili wasiathiriwe na baridi hasa wakati wa usiku. Umakini mkubwa sana unatakiwa hapa. Hakikisha unakuwa makini wakati wa usiku ili kuongeza na kupunguza joto ndani ya kibanda cha vifaranga, maana wakati huu mara nyingi joto hupungua na baridi huongezeka, na hivyo unaweza kuua vifaranga wako. Kwa hiyo katika ulezi wa vifaranga, kama kuku utawagawanya vifaranga vyao, unatakiwa kuwatengea banda dogo ndani ya banda kubwa, yani unawekea uzio ili majira ya baridi uwawekee chanzo cha joto. Yani unapotenga lile banda unawekea chanzo cha joto kama vile taa, jiko la mkaa, kama ni sehemu majira ya baridi, kama utatumia jiko la mkaa unatakiwa kuacha kwanza hadi mkaa mweusi uwake wote ndipo uweke bandani, maana mkaa ukitoa moshi unaweza kuathiri vifaranga vyako. Angalia namna ya kuweka jiko lako la mkaa juu kidogo ili vifaranga wasiungue. Hakikisha taa yako haitoi moshi sana na haivujishi mafuta. Na pia uwe na akiba ya mafuta ya taa ya kutosha. Usiweke mafuta mengi kwenye taa, maana unaweza kulipua ikakuletea hasara. Vifaranga wasizidi 50 kwa boksi moja. Hakikisha umewasha taa jiko lako ndani ya boksi, ndani ya boksi hilo. Kwa sasa saa tatu, sasa hapa tatu au zaidi ni yani kabla ya kuweka vifaranga ili chumba au kwenye boksi lipate joto kabla ya vifaranga kuwasili. Yani washa hiyo taa yako, weka hiyo nini kabla ya vifaranga hawajawasili. Njia hizi zinahitaji uangalifu wa hali ya juu sana, kama kuhatarisha kuua vifaranga ni hatari, kuhatarisha maendeleo yako. Kama utaamua kutumia umeme pia ni vizuri zaidi, maana inapunguza hatari zaidi. Na pia unaweza kuwalea vifaranga kwa njia mbili. Unaweza kuwalea vifaranga kwa njia mbili. Kuku wenye kutembea na vifaranga akivisaidia kutafuta chakula, ni vizuri kumtenga kuku mwenye vifaranga katika chumba chake pekee ili vifaranga wasishambuliwe na kuku wengine. Hali kadhalika kuwalinda na wanyama na ndege wanaoshambulia vifaranga. Mbili, vifaranga huwekwa kwa pamoja kwenye chumba maalum na kupatiwa joto maalum, chakula pamoja na maji. Tumia taa ya kandili au chemli kwa Kiswahili, umeme au jiko la mkaa, na hivyo taa iweke kwenye mzigo, yani mduara walipo vifaranga. Naam, kwa leo nadhani tutaishia hapo. Kipindi kijacho tutakuja kujifunza kuhusu ulishaji wa vifaranga. Tutaenda kujifunza kuhusu nyumba ya kulelea vifaranga, ukubwa wa nyumba, sakafu, ukuta, mbao, madirisha, paa, vyombo kwenye nyumba ya vifaranga, vitalu. Tutaenda kujifunza vitu vingi sana kuhusu ufugaji wa kuku. Huu ni mwendelezo tu, kama unafuatilia ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, tulianza kuanzia sehemu ya kwanza na sasa tunaendelea katika kueletea huu mwendelezo wa ufugaji wa kuku wa kizungu na wa kisasa. Asante sana kwa kufuatilia channel yako ya Ngosha TV. Na kama ni mjasiriamali mwenzangu, napenda sana mambo kama haya, Fuatilia vizuri, basi usisahau kubonyeza neno jekundu hapo kwenye simu yako limeandikwa subscribe au kwa Kiswahili limeandikwa fuatilia, ili uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa zote za mwendelezo wa kuku, ufugaji wa kuku.